Gharama ya stima, gharama ya sukari, gharama ya petroli, gharama ya elimu, gharama ya maisha. Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, tunauliza ni nani anakula pesa ya Kenya Power? Ni nani anakula faida ya pesa ya mafuta ya petroli? Tulionywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai na Mheshimiwa Fred Matiang'i ya kwamba tukue makini na wenzetu wanayetafuta viti haswa upande wa UDA Kenya Kwanza. Tunauliza Mheshimiwa Ndindi Nyoro ya kwamba ulifoka ukamkejeli Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ukamtukana familia yake ya kwamba wanatumia mali ya umma vibaya, ya kwamba wameiba Wakenya katika kwenye expressway. Tunauliza Mheshimiwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, Kenya Power yenye uko naye share, ni nani anaibia Wakenya? Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kati ya Januari mwaka 2000 tarehe 30 mwaka 2024 umeuza percentage ambayo ni ile pesa ambayo umetengeneza hapo ni pesa mingi. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, tunakuuliza ya kwamba ni share ngapi yenye unachukua katika kwenye Kenya Power? Ni kwa nini Mheshimiwa Ndindi Nyoro leo hii umesahau ya kwamba ni wewe ulikuwa na kejeli Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ukasema ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ametumia pesa ya umma kujenga naye barabara katika kwenye shamba lake ya kibinafsi? Ninakuuliza kwa niaba ya walala oi na vijana na wamama na wafanyabiashara, share yako ambayo una hold katika kwenye Kenya Power, kwa nini haujawahi tetea Mkenya kawaida ambaye mnaamini ya kwamba nyinyi ni walala oi? Kwa nini haujaambia rafiki yako Kimani Ichung'wah ili aunde tume ya kuchunguza wale mabwenyenye ambao wanaibia Wakenya haraka haraka? Kwa nini hamjafanya kwa upesi ili tujue ni nani anaibia Wakenya kwenye Kenya Power, Mheshimiwa Ndindi Nyoro? Kwa sababu gani hautafanya hayo? Kwa sababu uko na share katika kwenye Kenya Power. Wewe ni shareholder ambayo ako na share zake katika kwenye Kenya Power. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kabla ukuwe kwa serikali hii na ukuwe na usemi na ukuwe na influence, Kenya Power ilikuwa inatuuzia token ya shilingi 50, tulikuwa tunapewa uniti 3. Kwa shilingi 100 tulikuwa tunapewa uniti 6. Tunakuuliza kwa sababu wewe ndio mwenye shareholder ambaye ni mwanasiasa ambaye anajua kukejeli, anajua kudhalilisha waliokuwa ndani ya serikali ya kwamba wao ni waizi. Tunakuuliza Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ni nani anaibia Wakenya katika kwenye Kenya Power ambayo we mwenyewe kama mjumbe wa Kiharu constituency uko na share? Mheshimiwa Ndindi Nyoro, katika kwenye Kenya Power asilimia 50 kama umenunua stima ya 100, 50 bob ni ya Kenya Power. Tunauliza ni nani mwizi, Mheshimiwa Ndindi Nyoro? Hiyo ndio tunakuuliza kwako, tunaomba utujibu.